Mungu
Purchase your track
wewe ni Mungu wa pekee,
Tuwepo hemani mwako asubuhi njema, mfalme wa mbingu na nchi, kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu wa pekee, kwa ajili ya kukuinulia sifa, mfalme wa mbingu na nchi. Asante maana umetupa kibali hiki, tamaraki mahali hapa, Mungu wetu uliye juu. Tunapoanza kipindi hiki cha sifa, Bwana wa mbingu na nchi, ukatuhudumie. Roho yako Mtakatifu akamhudumie kila mmoja aliyoko hemani mwako, akakusifu na kukutukuza wewe Mungu wetu uliye mwema. Zaidi ya yote, na nimesimama madhabahuni pako, mimi ni chombo tu Jehova, ukanitumie kama jinsi upendavyo wewe, nikaimbe sawasawa na mapenzi yako, najiacha mikononi mwako kupitia jina la Yesu, amina. Karibu Upendo.
Biblia katika kile kitabu cha Zaburi ile sura 95 na ile sura 96 inabainisha maneno mazuri ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu aliye hai. Karibu ungane nasi katika ujumbe huu wa kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu aliye hai. Karibu.
Yesu uende nasi, utufundishe. Yesu, kwa neema yako chukue Bwana, fanye maskani yako. Yesu uende nasi, usituache Bwana.
Bwana asifiwe. Hapa ndo mwisho wa kipindi cha sifa. Karibu Shemasi, uendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati mzuri ambao tumepata kibali mbele za Bwana, nasi tumepata nafasi ya kuingia nyumbani mwake. Ni wakaribishe wote kwa ajili ya sadaka. Tuna sadaka zetu mbili, sadaka kwa ajili ya ibada, lakini nyingine kwa ajili ya huduma za jamii. Kwa hiyo niwakaribishe, ikiwa kuna wageni, taratibu wetu ni nzuri tu. Tutapita upande wa huko, tutakuja hapa, tutarudi katikati, lakini pia nao utakuja nao njia hii, utarudia upande wa kulia kwao, kadhalika pia wa mwishoni. Kwa hiyo niwakaribishe wote kwa ajili ya sadaka, na yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kuimba wimbo wakati sadaka ikiendelea, naomba karibie. Karibuni sana.
Mungu kwa ajili ya sadaka, lakini pia kwa ajili ya mwimbaji wetu. Na muda huu pia nitumie nafasi hii kwa ajili ya kuwakumbusha kama kuna wageni, sehemu muhimu na ofisi muhimu kwa ajili ya kujihifadhi. Kwa wale wageni kama mimi, tutaingia mkono wetu wa kulia. Kuna ofisi ziko pale, ziko mbili, lakini wageni wengine wale wa kina mama, ofisi ziko upande wa nyuma mkono wa kushoto, ziko mbili pia. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya hiyo huduma, inapatikana bila gharama yoyote. Bwana awabariki. Asante sana.
Asante sana mwimbaji wetu. Bwana asifiwe sana. Basi ni wakati mwingine mzuri. Kanisa letu linawapenda sana wageni. Kwa hiyo niulize wale ambayo ni wageni wetu mkuja kutembelea siku ya leo, naomba wapunge mkono wageni. Hebu tuwashangilie kwa makofi mazuri sana wageni wetu. Amen. Basi nikuombe fundi mitambo uweke muziki mzuri sana kwa ajili ya kuwasindikiza wageni, kwa ajili ya kusalimia kanisa. Utajitambulisha majina yako, unaitwa nani, unatoka wapi na uko wapi kwa sasa, utakuwa nasi kwa muda gani? Afu tutakushangilia kwa makofi mazuri sana. Basi naomba tusimame waliopunga mikono hivi kwa ajili ya kuchukua hatua kusogea hapa mbele kwa ajili ya kusalimia kanisa. Fundi mitambo.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali.
Asante, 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 asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Amen. Kama nilivyokwisha kujitambulisha, jina langu naitwa Christina Fales Maige. Nimetokea Uvinza kwa mchungaji Daniel Maguge, EAGT Assemblies of God. Nilipoanza safari, mama mchungaji, wazee wa kanisa pia waliwasalimia sana. Pokeeni salamu. Hapa nipo kwa mama Alon ambaye ni mdogo wangu. Nadhani kuna mwenyeji jirani yetu pia angetuambia ni wapi, sipafahamu. Ave huyo hapo, ukimuona huyo basi utafika nyumbani. Hapa nipo kwa muda mfupi kama wiki moja tu, na baada ya wiki moja nitaondoka. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Meshack Jumanne Sengerema, nimetokea mkoa wa Mwanza. Niko hapa kikazi ya kijasiriamali, lakini tuko pamoja kwa siku ya leo. Nafikiri tutakuwa mawazo mazuri. Haleluya. Ninaitwa Meshack Jumanne Sengerema, nimetokea Mwanza, niko hapa kwa kazi za kijasiriamali na kufikiri tutakuwa pamoja wakati mkiwa hapa. Nawashukuru kwa kunitukuza na kuniinua katika kunipokea kanisa hili. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Theopista Chariton, natokea Bukoba, Karagwe. Tupo huku kikazi, nitaendelea kusali na nyinyi. Mungu awabariki.
Haleluya. Naitwa Baraka Jonas, nimetokea Mtumba kwa mchungaji Chedeko, nimeongozana na mwenzangu Festo hapo, nawapenda. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa James Eliudi John, nimetokea hapo maili 2. Nahisi hii ni awamu ya pili kuja kusali na nyie. Nilikuwa sijajitambulisha, leo nimeona nijitambulishe, nimeona nije kuwatembelea tena. Mbarikiwe na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Pascal Sostenes, natokea hapo Bahi. Nitakuwa na nyinyi kwa muda mfupi hapa, nipo kwa shangazi yangu Veronica. Nashukuru.
Asante. Hebu tuwashangilie kwa makofi mazuri sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Nafikiri tukumbushe nasema ukimwona baba mwenzako akitoka hapa anakuja kwa unamsalimia, unampokea mama mwenzako, unampokea kijana mwenzako, binti mwenzako, poa tunapoa. Basi sio sana. Basi Mungu akubariki sana kanisa na wageni wetu. Basi mimi karibu na wageni, wapeni mikono, mwambie karibuni sana nyumbani mwa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafasi nyingine ya wale waliokuwa wamesafiri au unahitaji kusafiri kwa ajili ya kujenga kanisa, naomba upunge mkono wetu. Amen. Basi naomba usimame ulionyesha mkono wako kwa ajili ya salamu zako. Naomba fundi mtambo msindikize kidogo.
Wa mbinguni. Eliya, Eliya akawaambia watu nikaribieni. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama mbele za Mungu na mbele za kanisa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotenda juu ya kijana wangu. Niliwahi kusimama kumshuhudia Mungu kwamba amemponya mwanangu na ajali ya pikipiki. Kwa kweli ajali ilikuwa mbaya sana. Nilimshukuru Mungu akiwa bado amelala, maana niliona si vyema wakati namuuguza, niwe namuuguza tu kimya kimya. Nikamshukuru Mungu, nikasema nitakuja kutoa, nikaweka nadhiri kwamba nitakuja kumtolea Mungu atakapokuwa amesimama, tuko pamoja naye. Kwa hiyo nimesimama mbele za Mungu kutoa nadhiri, lakini nimshukuru Mungu tena kwa kuwa alimsaidia kufaulu kutoka kidato cha 4 kuelekea kidato cha 5. Hivyo pia nalo hilo ninamshukuru Mungu sana. Na sasa ataanza safari kuanzia wiki ijayo kuelekea Mbeya. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye atasema kidogo matendo makuu ya Mungu anayotenda katikati ya familia yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameonekana katika maisha yangu, amenipigania hata katika ile ajali nimepona, na sasa wiki inayoanza kesho, siku hizi za hapo katikati nitakuwa nikielekea Mbeya kwenye Sangu Sekondari kwa ajili ya kujiunga kuendelea na masomo yangu kidato cha 5. Nilikuwa nahitaji maombi yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nilipata safari ya dharura, nilienda Manyoni, nilienda kwa mdogo wangu nikaenda kumsalimia, anawasalimia sana watu wa Manyoni pamoja na mchungaji anawasalimia sana. Jina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukumbushe tu baada ya ibada kuisha, sasa idara zile ambazo zinakaa kwa ajili ya kupeana mrejesho tuzingatie muda sana. Asante sana. Tusikae kutumia mpaka nusu saa kwa ajili ya mrejesho, tupeane mrejesho kwa muda mfupi sana kwa ajili ya kwa ibada jioni. Maana sasa hivi kuna watu mpaka wanauliza hivi ibada jioni ipo, ibada jioni ipo, kwa sababu ya kukaa muda mrefu. Kwa hiyo wakuu wa idara naomba tuzingatie muda. Kama kwa nimetumia dakika 10 hivi kutoa hata kukaribisha wageni na wale waliosafiri. Kwa hiyo najua mbele kuna ratiba nyingine inafuata. Asante sana. Basi Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapa, nimkaribishe katibu kwa ajili ya matangazo. Karibu sana. Tumshangilie Mungu.
Amina, haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni muda mzuri wa matangazo. Niombe utege sikio lako kwa ajili ya matangazo, lakini kabla sijaendelea na matangazo, mchango yetu ya kanisa inaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mchango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, pia mchango kwa ajili ya usafiri. Amina. Kwa hiyo muda huu uliokuja na mchango wako, niombe uweze kuwakilisha mali hapa. Nianze na wababa. Amina. Basi tunaendelea na matangazo. Kwanza kabisa nianze tangazo linalosema kuanzia tarehe 25 kambi la wamama linaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama mpo? Takiwa kwenda kambini. Kambi litaanza tarehe 25. Maandalizi mema na Mungu awabariki. Tangazo namba 1, ibada zetu zitaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ni ibada ya kujifunza neno la Mungu. Ijumaa ni maombi ya kufunga masaa 24 kanisa zima.
Na usiku mkesha utakuwepo unaendelea mahali hapa. Msimamizi wa mkesha atakuwepo baba yetu mchungaji. Wahubiri ibada ya Kiingereza siku ya Jumapili atakuwepo Lightness Mtitu na Zauditu Omari. Walimu wa Sunday School wakubwa atakuwepo Paskalia Nyagali, watoto miaka 3 hadi 6 Neema Filipo, watoto miaka 7 hadi 8 Neema Yotham, watoto miaka 9 hadi 11 Riziki Nyange, na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwepo Javius Kaijage. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na saa 10 kamili ibada za kanisa zitakuwepo zinaendelea, lakini wamama wakiwepo kambini. Na Jumamosi ni mazoezi ya wanakwaya. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Neema William, mashemasi atakuwepo Riziki Nyange na Tobieta Fikiri. Tangazo namba 4, watu wa usafi. Naomba hapa tuzingatie wale wa usafi wanaokuwa wanasoma. Utakapokuwa umesoma mahali hapa, zingatia kufanya usafi ndani pamoja na kwenye vyoo. Bwana Yesu apewe sifa. Na maana utakapokuwa umesoma usafi, sio ufanye usafi ndani tu. Kwa hiyo zingatie na maeneo ya nje mpaka kwenye vyoo kule, usafi ufanyike, maji yawepo. Alafu uwe mwaminifu ukiwa umesoma mahali hapa, na kama huna muda wa kuja utoa taarifa ili aweze kufanya mwingine, na Mungu atakubariki. Kwa hiyo watu wa usafi wiki hii atakuwepo Eliza John, Agape Julius, Koleta Danieli, Naomi Danieli na Queen Mnishi. Naomba mzingatie, alafu mpeane muda wa kukutana kwa wakati. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa. Jumatano atakuwepo Eliza John, Ijumaa atakuwepo Sara Albert na Jumapili atakuwepo Selina Agustino. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho wa ibada hii niombe kundi namba 1 tubaki. Kundi namba 1, kama unajijua uko kundi namba 1, naomba usitoke. Baada ya ibada baki tuonane muda mchache na Mungu atakubariki. Nimefika mwisho wa matangazo. Karibuni mliochukua bahasha za mafungu ya 10, napomleta baba, karibuni.
Jamani, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Naomba mliokaribishwa mmuazane kuja hapa mbele, tuende na wakati, na wengine naomba tusimame. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Waliponiambia twende, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nalifurahia waliponiambia na twende Bwana, twende nyumbani kwa Bwana, twende kuna amani, twende nyumbani kwa Bwana, twende. Funike macho yako mbele za Bwana, na kila aliyetoa mchango, sadaka, zaka yake, muda wake leo, weke mikono kifuani tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa utukufu, wewe uliye mwaminifu siku zote za maisha ya mtu na viumbe vingine, tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana majeshi, kwa uwezo na nguvu zako mfalme wetu. Kila mmoja aliyeko hapa amejaliwa kuwepo hapa kwa uwezo wako huu. Tarudisha shukurani zetu kwako mfalme mwenye vyote katika vyote. Utukuzwe e Mungu uliye mtakatifu sana, upewe sifa, uinuliwe katikati ya maisha ya mtu huyu. Asante kwa nguvu zako mfalme. Nawabarikia watumishi wako hawa, wanawake kwa wanaume, katika kazi zao za kila siku mfalme, za ofisini, za kwenye biashara, Mawazo ya mioyo yao Mfalme, na hata afya ya mwili, kuimarika kwa miili yao, E Bwana, ni kwako Mfalme. Umetenda makuu, umeachilia amani kwenye nyumba zao, e Mungu, kwenye roho zao na furaha na ushindi. Tunakurudishia utukufu kwa maana wewe ndio umefanya haya. Umejaza furaha nyingi kwa kila mmoja wetu, lakini umeijaza imani ya kuamini wewe Mungu wetu kwamba ndiye pekee unayepewa nafasi ya kwanza. Watu hawa wamefanya hivyo Mungu, na katika vile vingi ambavyo umewajalia Mungu, wamekuletea sehemu tu Mfalme, wengine sadaka za shukurani za kukushukuru jinsi ulivyotenda makuu na kuwasaidia watu wa nyumbani mwao. Wengine Bwana ametoa michango mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha kazi yako hapa hapa duniani. Lakini Mungu, wengine ametoa sadaka za ibada hii. E Bwana, wote tukitii neno lako lilosema ya kwamba jiwekeni hazina mbinguni. Na Mungu, umewapenda wale wanaotoa kwa moyo wa kupenda, na kwa kuwa wamefanya hivyo Mungu, jeshi hili na kila mmoja mmoja namsogeza kwako, apokee baraka kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umbariki mtumishi wako huyu, umtegemeze katika mambo mengi, uzungumze naye na kumwezesha yeye peke yake Mfalme. Mwepushe na balaa za dunia hii, mikosi na magonjwa na kila mashambulizi ya ibilisi yashindwe katika jina la Yesu Mwokozi. Wapokee baraka asubuhi ya leo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Amen. Tunaweza kuketi, na kama umeketi na wakati wanarudi, mpe mkono jirani yako, mwambie Bwana asifiwe. Na mwingine aitikie, sema amen. Amen. Ameitikia eh? Mwambie mimi ninajisikia vizuri kusali na wewe. Japo kuna baridi, vumilia. Hakuna viyoyozi vile vya kufungulia, wanaita nini? IC za kufungulia hapa. Ungefungulia afu ungekupuliza joto kama miguuni, kama kifuani au kichwani. Kuna hizo naona kwenye magari ukikaa, ukitaka baridi unafungulia inakuja baridi. Ukitaka joto hata kama kuna baridi unafungua. Sasa humu hamna, mwambie mwenzie bado hamna humu. Mwambie iko joto la Roho Mtakatifu pekee. Bwana asifiwe sana. Tunawakaribisha wageni wetu wote kutoka kule Mtumba, kutoka Mwanza, kutoka Kigoma, Karagwe kule na kwingineko kote kule maili mbili. Karibuni sana. Tupungiane mikono hivi na Bwana awe nanyi siku zote, awazidishe kwenye maisha yenu, kibiashara na kiroho, kiuchumi na vyovyote, na ushindi wa kwenda mbinguni. Hapa panaitwa Msalato EAGT. Kwa hiyo karibuni, mkifika hapa mjisikie vizuri. Amen. Asante sana. Wamama mmetangaziwa kambi kwenda kujifunza kambini, kambi ya jimbo. Wangapi wakina mama mna habari hiyo? Kambi ya jimbo, hebu fanya hivi. Wengine sasa watataka wawe kama wababa. Wababa tu tunasubiri kwetu. Ninyi wamama nendeni kambini, hebu mpe mkono mwenzako mwambie mkaribishe ili aweze kuendelea. Atatoka miongoni mwetu, si wachungaji tunatulia wakati mwingine. Tumkaribishe baba asifiwe. Tupige makofi kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki sana mzee. Barikiwa sana. Amen. Maiki hii inaweza kusaidia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza ni mshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele zenu na mbele za Mungu. Ni kibali cha pekee sana kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Adolf Songa. Kule ninapofanyia kazi wanapenda kuniita mchungaji, lakini sijafika level hiyo wala hata robo sijafika. Bwana asifiwe sana. Lakini kibali kutoka kwa Mungu kutokana na maisha watu wanavyokuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua muonekano wetu katika jamii unatupa kibali cha kuitwa wewe ni nani, Ukiwa katika muonekano fulani, wewe utaitwa mlevi, kahaba, sijui nani, lakini atukuzwe Mungu tunapopata kibali cha kuitwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naona watu wameshashika madaftari, najua kwamba huyu anafundisha. Leo hatutakuwa maneno mengi, tutakuwa na neno fupi tu ili tupate muda wa kuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mafupi tu. Haleluya. Tuokoe muda eti. Somo letu linasema kwamba tuna nini mimi na wewe mbele za Mungu? Tuna nini mimi na wewe mbele za Mungu? Mbele za Mungu na wanadamu, ambacho kinaleta kumbukumbu mbele za Mungu na kwa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwamba wewe na mimi tuna nini kinacholeta kumbukumbu mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanaoandika tumemaliza. Yapo mambo ambayo mwanadamu inampasa kuwa nayo ili kutengeneza kumbukumbu mbele za Mungu. Na unapotengeneza kumbukumbu yako mbele za Mungu, hakika wakati unapokuwa katika tabu, unapokuwa katika hali fulani, ni rahisi sana Mungu kujibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hatujibiwi na Mungu kwa sababu sisi ni wazuri, ni watumishi, tunaimba, tunafanya nini? Hapana. Tunajibiwa na Mungu kwa sababu faili letu mbele za Mungu linasema nini? Bwana asifiwe sana. Ongeza pale useme kwamba faili langu mbele za Mungu linasomaje? Si tunajua maana ya faili? Na imani wote tumetoka shule. Kiwa shuleni wanakuletea faili la mwanao kwamba amepata ufaulu mzuri au amefanya hivi. Zamani walikuwa wanaweka nini? Lisikio. Kama amepata zero, mwalimu anachora lisikio. Sasa unaona aibu kumpelekea mzazi, watoto wengine kwa pia akishaona lisikio na chana, alipeleka kwa mzazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Faili lako linasema nini mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Warokole wanasema tupe andiko. Si ndio hivyo? Maana mlokole bila andiko hamwendi naye. Bwana asifiwe sana. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili 20:1. Bwana asifiwe. Msomaji
Wafalme wa Pili.
20:1 pale.
Siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii.
Narudia. Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amos akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Mstari wa pili.
Endelea.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, Akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa Gathi, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yangu asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15.
Bwana asifiwe.
Tosha.
Haleluya. Haleluya. Tunamwangalia Hezekia. Tunamwangalia Hezekia. Hezekia, kila andiko lililoandikwa hapa ni kwa ajili ya kutukumbusha sisi na kutuelekeza na kutufanya tuwe imara mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hezekia alishalala, yuko mbinguni. Sisi ndio tuliopo, na Mungu ametupa uhai na Mungu ametupa neema ya kumjua. Bwana asifiwe sana. Kumjua Yesu ni neema. Wapo wengi wanatamani lakini hawana kibali. Bwana asifiwe sana. Wewe umepata kibali tena cha kuingia kanisa zuri la kilokole. Ukiwa nje ukiitwa mlokole, unajua unaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Si ndio hivyo wapendwa? Sasa tunaangalia sasa kwamba sisi tuliopo katika maisha haya ya ulokole tuna nini mbele za Bwana? Tuna kumbukumbu gani ambazo hizo kumbukumbu tunaweza kwenda mbele za Mungu kama Hezekia alivyoenda mbele za Mungu akasema, kumbuka nilivyoenenda katika kweli na haki. Kumbuka. Sasa wewe na mimi tunamkumbusha nini? Bwana asifiwe sana. Fikiria tu katika matendo yako, katika mwenendo wako, katika kunena kwako, katika kufikiri kwako, unamkumbusha nini Mungu ili Mungu alete neema juu yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fikiria ndani ya moyo wako, unamkumbusha nini? Haleluya. Tawapa mfano mmoja. Mama mmoja alikuwa anaitwa mama mchungaji, alikuwa ni mfugaji, alikuwa anafuga ng'ombe wa maziwa. Siku ya siku ile ng'ombe akapotea. Alipopotea akatafuta wewe, ilikuwa pale mji wa Kahama pale, na ule mji ni mdogo, akaumaliza ndani ya siku mbili, hamna kitu. Alichokifanya akakaa, akaona hapa hamna namna nyingine, akaingia ndani, akamwomba Bwana, akamwambia, alikuwa anatupa ushuhuda, akamwambia Mungu, wanijua, wanijua vema, ng'ombe wangu amepotea. Aliyepotea yule ng'ombe ni wa kwako, ila wa kwangu yupo, wa kwangu yupo. Na kipindi hicho hao ng'ombe walikuwa wanatafutwa sana, akiibiwa huwezi kumpata tena, yaani huwezi kumpata. Kaingia mbele za Bwana akamwambia, kumbuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Akamkumbusha Bwana. Baada ya kumkumbusha Bwana, wala Hakuna sababu tena kutuma vijana kwenda kumtafuta yule ng'ombe. Kesho yake yule ng'ombe anakuja mwenyewe nyumbani. Bwana asifiwe. Na imani ingepiga makofi. Yule ng'ombe hakuna anayemswaga kwamba bwana kuna mchungaji, bwana twende twende, hapana. Kaja yeye mwenyewe nyumbani. Hapo anamuona yule hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unamkumbusha nini Mungu? Ili alete neema juu yako ya jambo lolote lile ambalo unalihitaji akutendee, unamkumbusha nini? Hezekia alimkumbusha akamwambia, kumbuka nilivyoenenda katika kweli na haki kwa uaminifu. Wewe unamkumbusha nini? Na jinsi ilivyo mambo haya ya kimungu, nimekuwa sana nikitafsiri kwamba kuna nini, nikakumbuka kwamba mbinguni kuna faili la kila mtu. Kuna faili la kila mtu. Bwana asifiwe sana. Hezekia analia. Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, anatuma malaika wake Gabrieli. Ndio malaika anayetumwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kwa Mariamu, kila sehemu, hata wakati Danieli anamuomba Mungu alituma malaika Gabrieli, lakini Lusifa akawa amemzuia, lakini akatuma tena malaika Mikaeli, ambaye tunasema malaika Mikaeli ni malaika wa vita. Bwana asifiwe sana. Ndiye anayetupigania. Haleluya. Amekaa kwenye kiti cha enzi. Ezekieli wakati anaomba, anatumwa Danieli ambia na malaika wengine kalete faili la Danieli linasemaje. Baada ya kulileta mbele zake, likakuta liko safi, halina masikio, halina mabaka, halina nini, liko safi. Mahakama ya mbinguni kamshtaki Mungu. Hata Mungu anajua anashtakiwa. Bwana asifiwe sana. Unapomwomba Mungu, kumbuka pale unamshtaki Mungu. Anaangalia sasa, maana yeye ni hakimu, anaangalia kwamba kweli lete hilo faili. Lilipokuja linaangaliwa kwamba hili faili la Adolf linasemaje. Akapekua, akapekua, mwaka mmoja, mwaka wa pili, miezi, siku, halina madoa, halina nini. Akasema hapa tumekosea. Kwa nini tumekosea? Huyu hastahili kufa. Bwana asifiwe sana. Hastahili nini? Kufa. Mungu tunasema kwamba watumishi wengi nasema kwamba Mungu mwenyewe akajiona kwamba hapa sasa nimeyakoroga. Kwa sababu nimeyakoroga kwa ajili ya mtumishi wangu, namuongezea miaka. Kamuongezea miaka 15. Bwana asifiwe sana. Kilichomuongezea miaka ile na kilichomfanya apate kibali mbele za Mungu ni kwa sababu alivyokuwa akienenda, alivyokuwa akifanya, alivyokuwa akitenda, halikuonekana kosa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unamkumbusha nini Mungu? Unamwambia nini Mungu? Kwamba wewe uko Msalato, umefika katika kanisa la EAGT, umefanya nini? Ili Mungu akumbuke. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu akumbuke. Je, atakumbuka kiburi ulicho nacho? Haleluya. Maana kila tendo unalofanya linaandikwa. Umekuwa na masengenyo, yanaandikwa. Umekuwa na kiburi, kimeandikwa. Umekuwa na tabia yote ile, kinaandikwa pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kukutana faili lako lina mabaka mabaka, usijidanganye kwamba muda huo huo Mungu atakujibu, mpaka utengeneze. Haleluya. Mpaka ufanyeje?
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Walokole tunawindwa. Mwambie ndugu yako kwamba sisi tunawindwa, tunawindwa usiku na mchana na yule mwovu, ili kutengeneza faili letu liwe chafu mbele za Mungu, kutengeneza kumbukumbu zetu ziwe mbaya. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana anaweza kukuinulia vita aina yoyote ile, anaweza kuinulia roho fulani, yaani ukashtukia unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, kumbe sio wewe, ili mradi faili lako mbele za Mungu lionekanike halifai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Una kumbukumbu gani mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna tabia na kuna roho. Siku moja hapa kwenye kipindi cha ilikuwa Pasaka mtumishi, niliwahi kusema kwamba walokole tumeingiliwa, adui ametupandia mbegu, ile mbegu hatujaiona, ametupandia mbegu ya kutukumbalisha macho na mioyo yetu, ya kutufanya kwamba tuone yale tunafanya sahihi, kwa lile neno lilosema kiburi cha msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Wale waliokuwepo kwenye Pasaka wanyoshe mikono. Bwana asifiwe sana. Kiburi cha msamaha wa dhambi shetani amekitumia, ametuharibia faili zetu mbele za Mungu. Unayakoroga, unajua, na yule roho anakuja, si utatubu? Utafanyaje? Utatubu. Haleluya, haleluya. Hii ni mbinu ya shetani kuwafanya watumishi wa Mungu na wote wanaotumainia Mungu wasiwe na kumbukumbu nzuri mbele za Mungu. Haleluya. Yaani faili lao lichafuliwe. Na faili lako linapochafuliwa, zipo nyakati zinakujia ambazo tunasema ni nyakati za hatari. Unaingia mbele za Mungu wala huoni chochote kile. Maana yule malaika anayechunguza mafaili ya watu ambia huyu anaomba sawa, hebu lete faili lake linasemaje? Huyu bwana juzi alisengenya, juzi alikuwa na kiburi. Wazee wa zama walimwambia njoo kafagie kanisa, hakuja. Wala nini ehe? Haya, siku ile alipitia, sijui alifanya fanyaje bwana, kaingia kwenye kazi naye kidogo, akafanya hivi ehe, kawaje hivi na hivi. Kwa unakuta faili letu limechafuliwa. Bwana asifiwe. Faili letu limechafuliwa, inakuwa ni ngumu wakati wa mahitaji, wakati ambapo unahitaji msaada wa Mungu kuweza kupokea, kwa sababu huna kitu cha kumweleza. Ezekieli alinama akasema, ha, sawa, umekuja nabii kuniambia mimi nitakupa tengeneza maisha yangu, lakini mimi namwendea Bwana. Tazama nilivyoenenda, faili langu limechafuliwa na nani? Wapi ambapo nilikosea? Oh, haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu atupe neema ya faili letu lisichafuliwe. Oh, haleluya. Utamkumbusha nini Mungu? Utamkumbusha nini Mungu? Chunguza moyo wako, chunguza mwenendo wako, chunguza unavyoenenda, chunguza unavyotamka, chunguza maisha yako, halafu uangalie, je, nitamkumbusha nini Mungu? Haleluya, haleluya. Makanisa ya kilokole siku zote mimi nasema ukweli, kwa sababu ni makanisa ambayo sasa naenda miaka 20 nimo. Kuna tabia, kuna roho shetani amepanda kwenye makanisa ya kilokole. Roho hiyo ni mbaya sana na haichunguziki katika macho ya nyama, mpaka Roho Mtakatifu akufunulie Kwamba kuna nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpaka wafunulie. Makanisa ya kilokole yaliyo mengi sasa hivi tupo katika misingi ile ambayo ni ya kujiona kama sisi ni warokole, lakini ndani yetu kuna mbegu mbaya, kuna mbegu. Haleluya! Mbegu hiyo ni mbaya sana. Someni wakati nani mtu Yesu alitoa mfano akasema, hiyo akamwambia, Bwana, tumepanda shamba zuri, tumeweka mbegu nzuri, lakini walipoanza sasa Bwana kwenda kuangalia shamba lao akakuta kuna magugu, kuna nini. Yesu anamwambia, kwa nani amepanda hali hii? Akamwambia, adui amepanda. Adui amefanya nini? Amepanda magugu. Nini maana yake? Nini maana yake? Oh, rabosa, rabosa. Nini maana yake? Nini maana yake? Unapokuwa umeokoka, umeombewa sala ya toba, kila kitu, unaenenda vizuri sana mbele za Mungu, tena hata kila kipindi ukosi, lakini baada ya siku unarudi nyuma, unarudi nyuma, unaweka yale mazoea. Kwa Mungu hakuna mazoea. Bwana asifiwe sana. Ukizubaa kidogo kwa Mungu, anapanda gugu. Anaweza akapanda gugu ndani ya moyo wako, akaweka mbegu. Ile mbegu huwezi ukaiona kama shetani amepanda mbegu ndani yangu, huwezi ukaiona siku moja, mpaka katika ulimwengu wa roho. Utaomba, utafunga, utafanya hivi, lakini kitu kama hicho hakitoki. Ndio ile mtu anakwenda, akifika sehemu anatenda dhambi. Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini Mungu wangu mimi nimetenda dhambi? Anaenda anatubu. Baada ya siku tena hivyo hivyo, kwa sababu kuna mbegu ndani yake ilishapandwa. Na adui kazi yake ana ufunguo. Akishapanda mbegu anakuwa na ufunguo. Siku ya siku akiona kama unaelekea kuwa pazuri, anaweka switch. Haleluya! Unasikia umeshadumbukia. Faili linachafuka. Faili inafanyaje? Oh, haleluya. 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 Ndugu zangu katika Bwana, ndugu zangu katika Bwana, nachotaka kusema mchana wa leo, kupitia Ezekieli huyu alivyomkumbusha Mungu, ni kuomba tuendelee kuombeana kwamba tuwe na kumbukumbu njema mbele za Mungu, tuwe na kumbukumbu nzuri mbele za Mungu. Na ili uwe na kumbukumbu nzuri mbele za Mungu ni kukaa na kujitathmini mwenendo wako ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ndani ya fikira zako, ndani ya nini, kwamba ni wapi ambapo siko vizuri, shetani amepanda mbegu gani? Bwana asifiwe sana. Mnajua makanisa ya kirokole asilimia kubwa shetani amepanda mbegu za kiburi, amepanda mbegu ya kiburi. Haleluya. Mbegu ya kiburi shetani ameitumia sana katika makanisa ya kirokole. Masengenyo, masengenyo imekuwa ni adui anapenda kutumia sana kitu kama hicho. Unajua iko hivi, katika ulimwengu wa roho kuna sehemu shetani anaweza kukuangalia, akakuangalia asema, huyu nikimpeleka kwenye ulevi haendi, haendi, nikimpeleka huku haendi, nikimpeleka kwenye uzinzi haendi. Aha, tumpeleke wapi?
Tukimpeleka kwenye kiburi haendi. Anakuangalia kwamba huyu tumpeleke wapi, tutume roho gani juu yake ili tumkamatishe. Anaweza kutumia roho ya kiburi, na roho ya kiburi, ndugu zangu, hey, ni ngumu sana kuiondoa, kwa sababu tutakuona huko vizuri na watu wengine watakuona huko vizuri, watumishi wa Mungu watakuona huko vizuri, lakini ndani yako kuna roho, kuna mbegu ambayo ni mbaya, dharau, majivuno, vitu vidogo vidogo tu shetani anavitumia ndani ya makanisa ya kirokole. Siwezi kuzungumzia wale wengine, maana wale wengine kama ni kunywa pombe anasemea, kama ni kufanya hivi anafanya, siku akifanya makosa anaenda kwa padri, nilifanya hivi niombee, kesho akitoka pale anaenda kufanya mambo yake. Wale siwazungumzii, tunazungumzia sisi ambao tunasema kila unapopita ukiitwa mlokole wanasema unaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukivaa suti ukienda sio unakuita mchungaji. Haleluya. Haleluya. Ezekieli katika maisha yake ya wokovu alijitahidi kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana alipolia mbele za Mungu akasema, kumbuka nilivyoenenda katika kweli na haki. Na Mungu akaona aibu akasema, huyu mtu mbona sio sahihi yake kukufa sasa hivi. Kamtuma Isaya akamwambie, huyu bwana anamletea majibu, ameongezewa na siku za kuishi miaka 15. Ni bonus kwa sababu ya nini? Ya mwenendo wake. Hakuongezea bonus kwa sababu alikuwa na sali sana, alikuwa sio anafanyaje, alikuwa ni askofu, alikuwa kwa sababu ya mwenendo wake, kwa sababu ya haki, alienda katika kweli na haki, akaongezewa. Oh, haleluya. Mwambie ndugu yako kwamba wewe na mimi tunamkumbusha nini Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa na kitu cha kumkumbusha Mungu, usipokuwa na kitu cha kumkumbusha Mungu, ujua wewe ni kopo lililala. Yaani kwa ndani halina kitu. Ni debe tupu. Bwana asifiwe sana. Ni debe tupu kama huna kitu cha kumkumbusha Mungu. Haleluya. Mnisamehe, labda nitakuwa nimetumia labda kauli ya ukali nini, lakini tuelezane ukweli. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Tusiwe na zile injili za kupakana mafuta. Zile injili za kupakana mafuta, pokea pokea, ndugu zangu, zinatupeleka pabaya, zinatupeleka ambapo hatutarajii. Kila mtu anaye aliyoko hapa anatarajia kwenda mbinguni, si ndio hivyo mpendwa? Si ndio hivyo jamani? Hivi Mungu akija leo akasema sasa leo nimekuja, nataka twende wote kwenye kiti cha enzi, twende wote kwenye kiti cha enzi, kuna atakaye kataa? Kuna atakaye kataa? Si kila mtu anasema tena hapa tutakanyagana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua kule ni kuzuri, kule ni kuzuri mno. Bwana mmoja kama Hezekia alivyopangiwa kufa wakati sio wakati wake. Bwana mmoja akawa amekufa bwana. Kasikia yuko mbinguni. Sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Alipoambiwa kurudi alikataa, akamwambia nani arudi pale? Sikataa kupigwa na malaika. Sasa upigane na malaika mzee. Bwana asifiwe sana. Alikataa kabisa, kama siwezi kurudi kwenye ule mwili. Kata kata. Siwezi kurudi kwenye ule mwili. Maana ameshavalishwa mwili wa utukufu. Akasema bwana, sikiliza. Sio zamu yako hapa bwana, kuna makosa yamefanyika. Alikuwa aje ni mtu mwingine, wewe bado zamu yako. Alikataa. Sasa kwa sababu Mungu ni Mungu tu, akashtukia pa amesharudi kwenye ule mwili.
Wanakwambia alikuwa alimnunia Mungu zaidi ya miaka na miaka. Alimnunia Mungu akasema, yaani wewe umenitoa pahali pazuri, halafu unarudisha tena hapa. Tena ananiangalia ile mwili, alafu anakumbuka ule mwili aliombisha mwili wa utukufu. Anasema Mungu wewe unipendi. Kwa nini umenitoa kule? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaambia jamani, huko ni pazuri. Ndio maana shetani hataki twende. Wewe na mimi, shetani anatupiga vita tusifike huko. Ndio maana anatutafutia kila namna achafue faili zetu, achafue kumbukumbu zetu, achafue maneno yetu, achafue kila kitu. Haleluya. Ili tusifike pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu. Tunaposema kwamba faili lako linasemaje, ujue kweli tujitahidi katika maisha yetu kutengeneza faili nzuri ili Bwana atukumbuke wakati wa kujiliwa kwetu. Bwana asifiwe sana. Hebu tumwangalie mtu mmoja, tumalizie hapo, tuwe na muda wa kuomba. Na imani yapo mengi, lakini tuachane nayo tuangalie. Hebu angalia Matendo ya Mitume. Angalia Matendo ya Mitume ngapi ile? Angalia 9 pale. Matendo ya Mitume 9, angalia 30 na ngapi? 36. Tuangalie habari za Dorcas.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumba macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya, narudi pale pale. Una nini sasa? Wamama wa Dorcas mpo? Bwana asifiwe sana. Kuna vikundi kanisa hili halina lile wanaita kikundi cha Dorcas. Kipo? Kipo. Tumezoea makanisa mengine unakuta kuna kikundi kinaitwa Dorcas. Kile kikundi kazi yake ni kusaidia watu na yani zaidi wanajikita sana kutenda matendo mema kwa watu hata waliko kanisani, kama kuna wajane, Kama kuna watu ambao hawajiwezi, kama kuna mtu ana shida, kama kuna mtu ana nini, kile kikundi cha Dorcas huwa ndo kazi yake ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kikundi kinaitwa kikundi cha watenda mema ndani ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nimeuliza kikundi cha Dorcas mpo? Bwana asifiwe sana. Tuachane na huko kwa sababu sasa tuko katika mada yetu kwamba una nini mimi na wewe mbele za Bwana. Tumemwangalia Ezekieli, sasa hivi tumwangalia nani? Dorcas. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa nini Dorcas alifufuliwa? Bwana asifiwe. Ni kwa nini Dorcas alifufuliwa? Petro kule alipokuwa, unajua Petro alikuwa karibu sana na Mungu. Aliyemsukuma kwenda pale ni Roho Mtakatifu na kushurutishwa na Mungu, nenda pale. Haleluya. Na kilichomfanya Dorcas apokee neema ya ufufuo kutoka kwa Petro ni kwa sababu Dorcas faili lake, kumbukumbu zake mbele za Mungu zilikuwa ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Kwamba alikuwa ni mtu anayetenda mema. Alikuwa ni mtu anayetenda mema. Alikuwa akitenda mema. Na vile vile katika kutenda kwake mema na kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, akaona kile ninachokifanya hakistahili kwangu tu, kinamstahili na mtu mwingine. Akakusanya wajane, wale wote ambao hawajiwezi. Jamani, mimi ni fundi. Kwa kuwa ni fundi nashona hivi, sasa nipeleke wapi? Njoni. Akawa anawapa. Wali alipokuwa amekufa, wale wajane walimlilia Mungu. Walilia kwa Petro, kile kwa ameshalia sana. Ndio maana wakatoa ujasiri, wakawa jasiri wa kumuocha na kumpeleka kwa ufalme. Akasema haiwezekaniki. Ina maana hata kama Petro asingekuja pale, lakini bado wangemlilia Mungu kwamba huyu mtu ndio wa muhimu kwetu. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu kwetu, ndio anafanya tuishi, ndio anafanya tuvae, ndio anafanya tule kila kitu. Bwana asifiwe sana. Wewe na mimi tunafanya nini mbele za Mungu? Hatukumbuki kwa jambo lolote lile, tunakumbuka kwa yale tunayoyafanya. Bwana asifiwe sana. Walipolia wale wajane na Petro alipoingia pale, wakamulilia, wakamuonyesha kanzu, wakafanya hivi. Petro akajawa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akaja akamwambia, kweli hawa watu ni sahihi. Maana ile faili ya nani ya Dorcas ilikuwa mbele za malaika, unajua ilikuwa mbele za malaika, na Mungu akaliita, lete ile faili, mbona hao watu wanalia, kuna nini? Akaliangalia, kaliangalia pale, limejaa mema tu, limejaa msaada, limejaa kila kitu. Nani sasa ile pale? Kuna mtumishi mmoja Petro pale, donga ataenda kule, atafanya kitu. Katuma Petro akaenda pale. Petro akamwambia Mungu, usimenituma hapa yeye. Na huyu faili yake siliko huko yeye. Kazi yako. Haleluya. Ameshafika mbinguni Dorcas. Lakini kwa sababu kuna watu wanalia, kuna watu wanamlilia Dorcas arudi. Malaika wakamwambia, yule malaika anaitwa malaika Israeli sijui. Wakamwambia sasa wewe Dorcas inatakiwa urudi kwa sababu kuna watu wanakuhitaji kule, uendelee kutenda zaidi ya pale ulipokuwa unatenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya faili lake.
Haleluya. Una nini wewe na mimi mbele za Mungu na mbele za wanadamu? Swali ni lile lile tu. Hata unapofika nyumbani nini, kumbuka siku zote una nini mbele za Mungu na mbele za wanadamu, ili kumbukumbu zako ziwe nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dorcas hakurudi duniani kwa sababu alikuwa ni mzuri, kwa sababu ya yale aliyokuwa anayafanya yalileta kumbukumbu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, hatujaokoka kwamba hapa kanisani tunakuja tunasali sijui nini na nini. Tumeokoka ili Mungu ajivunie sisi kwa kile tutakachokifanya, ili yeye atukuzwe. Unajua, unapofanya jambo jema, kwanza, kwa mfano, unapomfanyia kitu mtu, cha kwanza anamshukuru Mungu kabla hajakushukuru. Hamjawahi kuona? Yaani mtu anaanza kumshukuru Mungu kabla hajakushukuru. Lakini Mungu pale amekuona wewe, lakini anayetukuzwa nani? Ni Mungu. Kisha anakushukuru. Bwana asifiwe sana. Yaani unapoletewa msaada wa aina yote ile, unamshukuru Mungu. Mungu asante. Asante kwa sababu mtu huyu umemtuma aje kwangu kunisaidia. Nilikuwa nalala njaa, nilikuwa niko hivi, lakini Bwana umetenda mambo makuu. Oh, haleluya. Na Mungu akiangalia anaona jina lake linatukuzwa kwa sababu yako, anasema hakika huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mtu wa muhimu sana kwangu, kwa sababu natukuzwa kwa sababu yake. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu atukuzwe kwa sababu yako. Sema kwa sauti, Mungu atukuzwe kwa sababu yako. Bwana asifiwe sana. Si atukanwe. Haleluya. Si atukanwe kwa sababu yako, bali atukuzwe kwa sababu yako, kwa yale ambayo unayatenda na yanaonekania kwa mbele za Mungu kwamba hakika huyu ni mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Na sasa niwaambie, sema sasa, sema niwaambie. Kuna kitu kimoja sisi tumefungwa, hasa Wakristo. Bwana asifiwe sana. Tumefungwa. Tumefungwa. Bwana asifiwe sana. Hebu fikiria makanisa ya kirokole, makanisa ya ki-EST, kama hawa Anglikana, Roman, sijui na nini. Angalia ni makanisa mangapi yana vituo ya watoto ambao ni yatima na kusaidia watu. Ni makanisa yapo. Tunasubiria msaada kutoka nje. Compassion. Ile Compassion inasaidia watoto mpaka kufika chuo, lakini ile Compassion ni shirika la wanawake wajane. Wale wajane, ile kifungu la 10 ambalo ni Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ile fungu la 10 michango yao wanatoa kwa ajili, yaani wametengeneza kama shirika fulani walikuwa mama wajane, na ni vibibi kweli. Kuna mkurugenzi mmoja tuko pale kwenda kule nani Arusha, walikuja wale wazungu, ni vibibi. Unakuta vile vibibi kina mmoja watoto karibia 5, 10, labda hapa Tanzania kuna watoto 4, anaenda labda kama ni Kenya wapi. Walianzia bara moja ambalo ni la maskini sana, si bara gani huko, wale wasomaji wa jiografia wanalijua. Walianzia huko, ndipo katanuka kuja mpaka huko Afrika. Bwana asifiwe sana. Ni wajane wametengeneza shirika la kusaidia watoto wasiojiweza wenye maisha magumu katika familia zao. Lakini kibaya zaidi, sisi wa Afrika tuna mambo ya ajabu ambayo hatuna huruma, hadi tunafikiri. Unakuta mtu ana uwezo lakini anampeleka mtoto wake Compassion. Ukijua nini maana ya Compassion, huwezi kupeleka mtoto wako kama una uwezo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Laana, unatafuta kizazi ambacho kitakuwa ni ombaomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninakusihi kama una uwezo, unajua mtoto wako una uwezo wa kumsomesha, una uwezo wa kumlisha, umpeleke Compassion. Bwana asifiwe sana. Usipeleke Compassion. Ila kama una uhakika kama bwana mtoto wangu hawezi kusoma, hawezi kufanya hivi, basi. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikataaga watoto wangu, naambia no, nitapambana. Bwana asifiwe sana. Wewe na mimi tuna nini? Dorcas alikuwa na matendo mema mpaka akapata bonus ya kurudi duniani. Wewe na mimi tuna nini? Tuna kumbukumbu gani mbele za Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuishi maisha ya kutengeneza kumbukumbu. Haleluya. Maisha ya kutengeneza kumbukumbu ni mazuri wapendwa. Yaani mazuri mno. Yaani mazuri sana. Yaani unaweza kuwa katika hali fulani ambayo ni hatari sana, ukashtukia unapokea msaada ambapo hukutarajia, halafu unabaki unajiuliza ni nini? Lakini Mungu anaangalia huyu mtu, kwa nini kumbukumbu zake zinasema hivi? Kwa nini asipokee msaada wa hiki? Unapokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, maisha ya Ukristo yanahitaji tafakuri kubwa sana. Yanahitaji kujitathmini, yanahitaji kujua ni namna gani unaweza ukatengeneza mbingu. Mbingu huko mbinguni tunaenda kustarehe, lakini mbingu inatengenezwa hapa duniani. Mwenendo wako, jinsi unavyoishi, jinsi ulivyo, ndiyo mbingu yako hiyo. Uaminifu wako mbele za Mungu, uaminifu wako mbele za kanisa, mbele za kata kwa watu, uaminifu wako ndio mbingu yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Una nini wewe na mimi? Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tumo kanisani. Kwa nguvu na uweza wako, kwa jina lako takatifu, ingia ndani yangu, fanya usafisho wa ndani yangu, uvunje kila aina ya roho, usafishe ndani ya moyo wangu, uharibu kila mpango cha adui, uondoe pando lote la adui, kila mbegu ya adui ambayo imepandwa ndani yangu, kwa jina lako Yesu aliye hai, ninaiharibu itoke ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Toka wewe pando baya, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe adui, ewe adui uliyekaa ndani yangu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Safisha ndani yangu, safisha ndani yangu, safisha ndani yangu, ondoa pando lote la adui kwenye mishipa yangu, kwenye damu yangu, kwenye moyo wangu, kwenye fikira zangu, kwenye akili zangu, kwenye mfumo Ndani ya